Habari mpendwa mtazamaji, popote pale ulipo katika ufuatiliaji wako wa channel hii ya Aisha's Food. Leo nimeweza kuwaleteni jinsi ya kutengeneza lemon posset. Kwanza kabisa unahitajika kuwa na malimau. Malimau utaweka kile kiasi ambacho mwenyewe utakuwa unataka. Kwa hiyo ukiwa na malimau matano, sita inakuwa pia ni sawa, ama matatu pia inakuwa ni sawa. Kwa hiyo hapo utakata limau kama hivyo, yani unalikata hivyo, kwa hiyo inakuwa pande mbili. Kisha baada ya hapo utachukua kisu taratibu, usiwe na haraka, utatoa hiyo nyama ya ndani kama hivyo ambavyo naonyesha katika video. Utasopoa yote, ukishamaliza utafanya hivyo na kwa malimau mengine ambayo utakuwa uko nayo ambayo itakuwa yako pembeni. Ukishamaliza hapo utachukua kijiko, utatoa hiyo ya ndani na kisha utaweka katika bakuli. Unaona kama hivyo. Unaweza ukaweka katika lile la kuchujia moja kwa moja, lakini kama utakuwa uko nayo mengi basi utafanya kama hivyo ambavyo ninaonyesha katika video. Kwa hiyo hapo utaendelea kufanya hivyo mpaka utakapomaliza. Na hakikisha kwamba hilo ganda la limao linabakia hivyo, yani kuangua yote. Baada ya hapo utachukua chujio la kuchujia halafu utamimina. Kwa hiyo hapo unakuwa unatoa ile juisi ya limau. Uta squeeze kama hivyo, unaona unakuwa unakamua na usiongezee maji. Hapo unatakiwa ni hiyo juisi tu peke yake. Baada ya hapo utaweka pembeni. Utachukua sufuria, utaweka hiyo whipping cream, lakini nimetumia double cream. Utaweka humo ndani, nimetumia kikopo kimoja tu, halafu utaweka na sukari kikombe kimoja. Hicho kikopo kimoja cha hiyo cream ni sawasawa na 200 gram. Utakoroga hivyo katika moto mdogo mdogo mpaka sukari ipate kulainika. Halafu baada ya hapo utachukua maganda ya limau, utakwangua kama hivyo, utaweka humo ndani kwa ajili ya kupata ile harufu. Umeona? Ukishamaliza hapo utaendelea kupika kwa moto mdogo mdogo mpaka pale maziwa yatakapochemka. Sawa? Lakini hakikisha moto unakuwa ni mdogo mdogo, yani usipike kwa moto mkubwa. Utachanganya vizuri na kama hivyo, yani kuna maajabu yake katika haya maziwa, hata mimi mwenyewe pia nilikuwa nashangaa, lakini ndo hivyo tena. Kwa hiyo hapo utaacha tena yapate kuchemka vizuri kabisa, yanatakiwa yachemke. Na kama hivyo ambavyo inaonekana yanachemka vizuri kabisa. Ukishafikia hapo utachanganya kidogo na kisha utaepua, utaacha maziwa hayo yapoe moja kwa moja. Hakikisha maziwa yamepoa, usitengeneze maziwa yakiwa bado ni ya moto. Kama ni mara kwa kwanza kukutana na channel hii, na kusihi ndugu yangu usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare na marafiki, bila kusahau matangazo ya mdomo kwa ndugu jamaa na marafiki, na wakaribisheni sana. Hiyo ni hatua ya muhimu sana ambayo kwa sasa hivi niko nayo. Baada ya hapo maziwa tayari yamepoa na yataonekana kama hivyo ambavyo inaonekana. Sawa, unaweza pia ukahakikisha kama maziwa yamepoa, na kama bado unaweza ukaendelea kuyaacha ili yapate kupoa moja kwa moja. Baada ya hapo sasa utachukua ile juisi ya ndimu utaweka humo ndani kidogo kidogo. Sasa tazama maajabu yake. Pindi pale ambapo nimeweka hivyo, basi yalikuwa yanakaza, yani yanakuwa mazito. Umeona kama hivyo. Kwa hiyo utaweka kile kiasi ambacho unataka. Mimi niliweka yote, yani hayo maji ya ndimu niliweka yote, sikubakiza hata kidogo, au maji ya limau. Sawa. Kwa hiyo baada ya hapo ukishamaliza kabisa, utamimina huo mchanganyiko wako wa ambao uko kwenye sufuria, utamimina katika jagi. Kisha baada ya hapo utachukua sahani ambayo ni pana, utachukua maganda yako ya limau, umeona kama hivyo, utayapanga hapo taratibu, yani unapanga, hakikisha yote yamekaa sawa sawa sawa. Baada ya kumaliza, Kupanga kama ikiwa sahani ni ndogo, basi utaweka kiasi, kisha utaendelea kwa kufanya hivyo mpaka utakapomaliza yote. Kisha utachukua mchanganyiko wako utamimina humo ndani ya hayo maganda ya limau. Utamimina yote kwa pamoja na kisha utaenda kuweka kwenye freezer mpaka pale yatakapoganda. Unaweza kuacha siku nzima, ama kama ikiwa freezer lako linagandisha vizuri, basi masaa 8 yanakuwa yanatosheleza. Mimi juu nimepambia na berries kama hivyo na nimeweka na mint leaves. Unaona yameganda vizuri, kwa hiyo nitaonja jinsi yani ilivyokuwa tamu, mashallah, na ilikuwa tamu, nisikwambie kitu, ilikuwa ni tamu. Yani familia ilienjoy sana, na natumaini utajaribu hii recipe na utaipenda. Mpaka wakati mwingine, na watakieni siku njema. Bye bye.